Hello lovelies, habari za kwenu. Nimeshare na nyinyi hii video ambayo nilikuwa niko shambani. Nilikwenda kupanda miti ya matunda. Kwa hiyo tulipanda matunda mbalimbali kama hapo unapoona, lakini aim ya hii video si kuonyesha hicho nilichokuwa nakifanya, although kinaweza kukuinspire kwa namna moja au nyingine. Kama una uwezo wa kumiliki ardhi na haujafanya hivyo, basi hii video iwe ukumbusho kwako kuona namna ambavyo unaweza ukamiliki, ukanunua ardhi, ukamiliki na ukaiongezea thamani kwa njia moja au nyingine na ikakuletea faida. Lakini kwenye video ya leo nataka zaidi kuzungumzia kuhusiana na mambo yanayohusu madeni na ukopaji wa fedha. Wako watu wengi sana ambao wanateseka kwenye maisha kwa sababu ya kuwa na mikopo mingi ambao wanashindwa kuihudumia, wanashindwa kuilipa. Matokeo yake mikopo hiyo inaleta stress na changamoto kubwa sana za kimaisha. Inaleta msongo mkubwa wa mawazo na changamoto kubwa za kimaisha kutokana aidha na kutokuwa na elimu ya masuala ya mikopo. Kwa hiyo mtu anaamua tu anaenda anakopa, au kutokufanya matumizi sahihi ya mikopo husika ambayo mtu anakuwa amekopa. Sasa tuanze kwa kusema kwamba mikopo kama mikopo si kitu kibaya. Hata matajiri wengi wakubwa kwenye sehemu mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania na hata katika nchi zingine zilizoendelea wanakopa. Lakini hoja inakuja, unakopa ili ufanye nini? Na changamoto ndo huwa inaanzia hapo. Kama wewe unakopa ili uweze kwenda kufanya matumizi ambayo sio ya uzalishaji, lazima utapata changamoto katika kurejesha huo mkopo. Mfano, unapokopa kwa ajili ya kununua gari, ile gari haiendi kukuingizia faida. Lazima utajikuta unaingia katika changamoto katika ulipaji wa mkopo huo. Lakini ni tofauti pale unapoamua kukopa kwa ajili ya kufanya biashara ambayo tayari umeshaifanyia utafiti na kwamba una uhakika kwamba kupitia mkopo huo utaifanya biashara yako iweze kukua na uweze kutengeneza faida zaidi, basi mkopo huo utakuwa kwako una faida. Kwa ufupi, wataalamu wa fedha wanatuambia kwamba hutakiwi kuchukua mkopo halafu ukaenda kufanya matumizi ya kawaida. Lazima uchukue mkopo ili ukusaidie wewe kufanya uzalishaji na kuongeza kipato chako ili uweze kupata fedha za kuweza kurejesha mkopo, lakini uweze pia kutengeneza faida zaidi kupitia mkopo huo. Sasa watu wengi tunajikuta tunaingia kwenye mikopo na maisha kuanza kuzidi kuwa magumu badala ya ule mkopo kutusaidia, kwa sababu tunaishi juu ya uwezo wetu. Tunataka vitu ambavyo bado hatujafikia uwezo wa kuvimiliki, lakini tunataka tukulazimisha kuvimiliki kwa kupitia mikopo. Ndio unakuta kina mama wengi wana mikopo mingi ambayo mpaka inapelekea hata familia zingine kuvunjika kwa sababu mikopo imepitiliza. Ana mikopo vikoba sijui vingapi, sijui kausha damu ngapi, ana mikopo kila mahali. Saa ingine anakopa huku analipa huku. Yaani anaenda hivyo hivyo, ni mzunguko wa madeni, ni mzunguko wa madeni. Inaanza kuleta matatizo ndani ya familia na mwisho wa siku inaleta magomvi, na mwisho wa siku wengine wanapoteza mpaka mali zao. Jamani, hamjaona watu wanakuja kusombewa makochi, TV, friji na vitu gani, kila kitu kinaondoka. Kwa hiyo inaleta matatizo. Lazima unapotaka kwenda kukopa uhakikishe kwamba huu mkopo unaoenda kukopa kwanza umepata elimu inayohusiana na mikopo, lakini cha pili Ujue unakopa kwa sababu gani. Usikope kwa sababu umemisi kununua nguo mpya. Hiyo pesa haipaswi kutumika kwa namna hiyo. Usikope kwa sababu unataka kumiliki kitu ambacho huna uwezo nacho kwa wakati huo. Utajiingiza katika matatizo. Usikope kwa sababu ya matumizi ya kawaida. Haitakiwi. Unajua wakati mwingine mambo yanabana kwa kila mtu. Unajiuliza hapa nifanyeje? Funds, pesa zimegoma. Lakini lazima tuwe waangalifu. Unapoona kipato kimeshuka, unatakiwa ufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, badala ya kukimbilia tu kukopa, jambo la kwanza unaweza kulifanya ni kuhakikisha unapunguza matumizi ili yaweze kuendana sasa na hicho kipato kwa namna ambavyo kimeshuka. Lakini jambo la pili ni kuangalia namna ambavyo unaweza ukatafuta njia za kujiongezea kipato. Kama ulikuwa unafanya kazi moja, ongeza na kazi nyingine ili kipato kiongezeke. Kama ulikuwa unafanya biashara fulani, tafuta njia za kubuni kufanya na biashara nyingine ili kipato kiweze kuongezeka na kusupplement pale ambapo pana upungufu. Lakini kiukweli hatutakiwi kuendekeza haya mambo ya kukopa hovyo bila mpangilio, kwa sababu yanaharibu utaratibu wa maisha, yanaleta madhara makubwa ndani ya familia, yanaleta madhara makubwa ya kiuchumi pia, kwa sababu kuna watu sasa wamefika mahali wameingia kwenye dimbwi la madeni ambayo jinsi ya kujinasua inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wakati unakopa unaweza yani ni kitu rahisi na unakuwa una promise kabisa kwamba nitalipa na hivi na hivi, yani unaona ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini bila mipango madhubuti jamani, mikopo itatuumiza. Mikopo itatuletea shida. Madeni yanazidi kuwa makubwa siku hadi siku, mtu anaanza kuishi kinyume nyume badala ya kuishi kwa kuelekea mbele. Yaani anaanza kuishi kinyume nyume, maana yake unakopa vitu ili upate matumizi and then baadaye ndo unakuja unalipa. Badala upate kipato ndio uweze kununua mahitaji na matumizi mbalimbali, wewe unakopa kwanza alafu unakuja kulipa baadaye. Alafu baada ya hapo unakopa tena alafu utakuja kulipa baadaye. Kwa hiyo unakuwa unaishi kwa mikopo, unaishi kwa madeni. Ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa waangalifu sana kwa sababu kinavunja moyo, kinakosesha amani. Imagine mtu unapokuwa unadaiwa kila sehemu. Kuna watu mpaka wanahama mitaa. Manake kila anakogeuka kuna mtu anamdai. Kila anakogeuka na watu wamechachamaa. Kila mtu anataka alipwe pesa zake. Pa kuzitoa hakuna. Mtu anaamua mpaka ahame mtaa, ahamie sehemu nyingine. Lakini hata huko nako utaendelea tu kukopa kwa sababu bado mipango haijakaa sawa na bado mbinu ya kuweza kujinasua kwenye madeni unakuwa bado hujaipata. Kwa hiyo inakuwa bado hujatatua tatizo la msingi. So tujitahidi wapendwa wangu, tuishi ndani ya uwezo wetu. Usiharakie kuruka hatua kwenda kwenye hatua za juu zaidi ambazo kiuhalisia haujazifikia, lakini unataka kung'ang'aniza kuzifikia kwa kukopa. Na hiyo tu kwa kuona kwamba labda kwa sababu una access na mkopo either kupitia kwa mwajiri wako, au unaona una access na mkopo kwa sababu unakopesheka, una dhamana zinazofanya uweze kukopesheka. Hiyo peke yake haitoshi. Hiyo peke yake haitoshi kukufanya wewe uone kwamba unaweza ukakopa tu anyhow. Manake mwisho wa siku hii mikopo inaleta matatizo makubwa sana. Sasa ufanye nini utakapojikuta kwamba tayari uko kwenye dimbwi la madeni, umeshakopa, umeshakopa, umeshakopa kwa kiwango kikubwa na madeni yamekuelemea? Unatakiwa ufanye nini? Kwa sababu at the end of the day ni lazima kutafuta namna ya kuweza kujinasua kutoka kwenye mikopo ya namna hii.
Labda niwape mfano. Kuna mtu mmoja alishare na mimi story yake ambayo alikuwa anaelezea haya masuala ya kwamba ana madeni kupita kiasi, hajui atoke vipi kwenye madeni. Nikawa namuuliza tu maswali machache ili kuweza kupata ufahamu na kujua namna ambavyo naweza kumshauri. Kwanza, swali la kwanza, anaishi kwenye nyumba, analipia kodi kiasi gani? Kwa sababu aliniambia bado hajajenga, anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwanza nikamuuliza cha kwanza kipato chake, akasema ni shilingi milioni 1 kwa mwezi ndio mshahara wake. Akasema sawa. Cha pili, analipa kodi kiasi gani? Akaniambia shilingi 500,000. Kwa hiyo hapo tayari inaanza kukupa picha kwamba 500,000 nzima inaenda kwenye nini? Kwenye kodi. Kwa hiyo inachukua nusu ya mshahara mzima ni kodi peke yake. Anaishi kwenye nyumba ya 500,000. Haya, matumizi mengine, ana gari, inabidi iwekwe mafuta. Ana watoto wanasomeshwa shule, inabidi walipiwe school fees. Na shule wanazosoma ni hizi za gharama kubwa, shule za private. Haya, ana matumizi mengine pia ya starehe ambayo alikiri kwamba anayafanya na anapeleka pesa nyingi kila weekend. Alikiri pia kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akinunua ambavyo kiukweli havina ulazima wala uharaka wa kununuliwa kwa wakati huu. Kwa hiyo mimi ambacho nilimshauri ni kwamba aanze kupunguza matumizi. Kwa mfano kwenye ishu ya nyumba, atafute nyumba ambayo anaweza kulipa hata 150,000 kutoka kwenye hiyo nyumba ya 500,000, kwa sababu ukweli ni kwamba hana uwezo nayo, na ndio maana anajilazimisha, anajikuta anakuwa katika madeni. Kwa hiyo apunguze matumizi kwa sababu bado hajapata means za kuongeza kipato kwa sasa hivi. Option ya kwanza na muhimu na ya haraka ya kufanya ni kupunguza matumizi. Kwa hiyo apunguze matumizi, ahakikishe kwamba amehama hiyo nyumba, aende kwenye nyumba walau ya 150,000. Hapo atajikuta kwenye kodi ana save 350,000 ambayo itamsaidia katika kuanza kulipa madeni kidogo kidogo, ile pesa ya kodi. Lakini pia ahakikishe kwamba kwa hiyo mambo ya starehe sio wakati wake, manake una madeni, unakabiliwa na madeni. Na madeni manake ni kwamba lazima yalipwe ili amani iweze kuwepo. La sivyo utaendelea kudaiwa. Kwa hiyo kiukweli starehe mimi nilimshauri aachane nazo. Pesa ambayo alikuwa anapeleka kwenye starehe aingize katika kulipa hayo madeni. Lakini na hata zile spending za kawaida za vitu ambavyo sio vya muhimu. Nguo, mtu unaweza kukuta una nguo nyingi tu za kuvaa. Kwa hiyo unapopambana na kulipa madeni, kwa sababu yanataka kujitoa mhanga kweli kweli, sio kitu chepesi, sio kitu rahisi. Unaweza ukaamua kwamba hauna haja ya kununua nguo nyingine, utatumia nguo ulizonazo. Ili hicho unacho save unapeleka katika kulipa madeni. Na kwa uhakika utahitaji kuwa na nidhamu kubwa ya matumizi ya pesa ili kuweza kufanikiwa kujinasua kutoka katika hayo madeni na kuanza sasa kuwa na uhuru wa matumizi, lakini kujitahidi sasa kuweza kusave ili usije ukajikuta kwamba umerudia katika madeni. Kwa hiyo wapendwa wangu, nimeona niwakumbushe kuhusiana na mambo ya ukopaji na madeni. Tukope kwa uangalifu, tukope kwa akili. Ule mkopo unapaswa kutufanyia sisi kazi, lakini sio kutuingiza sisi katika changamoto za kifedha na kutuletea matatizo ambayo mwisho wa siku tunajikuta tumeingia katika madeni ya hali ya juu na tunashindwa namna ya kujinasua kuyalipa. Na kushukuru wewe mpendwa wangu kwa kutazama hii video mpaka hapa ilipofikia. Asante sana. Kama hujasubscribe, tafadhali naomba subscribe. Naomba like hii video, nipe mawazo yako pia kama kuna kitu umejifunza, na tutaonana tena katika video inayofuata. Bye.